Dokta, kiukweli kuna mambo ambayo sasa hivi Nungwi ashayamaliza, lakini yanataka kuendelezwa. Kama mfano barabara ilikuwa zamani tunapita kwenye matope, labda ilikuwa maisha magumu, lakini sasa hivi yanakuwa kidogo afueni kwa kutokana na barabara. Kama mimi nasukuma mkokoteni, ilikuwa napita kwenye tope, lakini sasa hivi napata urahisi wa kupita na mizigo, kwa hivyo inabidi mambo yamekuwa mazuri. Kuna mambo kama ya afya, hospitali ya Nungwi ile kule ashaianza, kwa hivyo aimalize kuiendeleza. Kuna mambo ya kina mama kama vile jasiriamali, kuna vitu vingi tukavifanya. Kwa hivyo Mwinyi hana kosa, kwa sababu ni msomi na katembea, kafika Uingereza na anajua nini anachokifanya.
Ningetamani kama ningekuwa na kitambulisho na mimi ningemtikia, lakini kwa mpaka sasa kitambulisho sijabahatika. Nachoahidi nafurahi na natamani ningepata ili na mimi nitiki, kwa sababu nimekubali kazi yake, lakini kitambulisho changu kime expire na kupata kitambulisho inakuwa ni changamoto sana.
Dokta Mwinyi mpaka sasa hivi ashapita. Hivi sasa tumalize tu kwamba mikutano tayari ishapita. Hata kama tumepiga kura, tunapiga kura kama kwamba ni haki tu, lakini Dokta Mwinyi hana mbaya, kwa sababu kule Mji Mkongwe kajenga, ukaenda kwa Nyanya sasa hivi kuzuri Chuini, kuna kule Fungu Refu. Yaani huyu ni sawa sawa na babake, huyu ndo babake mtupu au pia babake kamzidi. Lakini Mwinyi ndo kamaliza kila kitu, hana mbaya. Mimi nilikuwa na huyu Mwinyi sasa akae miaka maisha kama itawezekana, maisha. Hakuna miaka 30 wala miaka tena, akae maisha endelee, sababu hana mbaya.